Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Watu kutoka Kakamega Town waliamua leo hakuna kulala. Leo ni leo, ni siku ambayo wamekuwa wakisubiri kwa kipindi kirefu. Leo ikiwa ni tarehe 21 siku ya Jumamosi, ni siku ambayo wako tayari kumpokelea kiongozi wao Edwin Sifuna ambaye atakuwa anawasili muda wowote sasa hivi pale Amalemba Grounds Kakamega Town. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen mtazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Tayari maelfu ya Wakenya, maelfu ya vijana wa Gen Z wako ground. Shughuli za usafiri zimetatizika sasa hivi mtazamaji wangu, kwa sababu Wakenya wameanza kufunga barabara. Nobody can stop reggae. Enough is enough. Na yoyote ambaye atadhubutu kuingilia huu mkutano wa siku ya leo ndio atakipata cha mtema kuni. Hawa wananchi wameamua kusimama na kiongozi wao, wameamua kutembea pamoja na Edwin Sifuna. Wakati upande mwingine wa ODM kule Siaya wanajikokota kutengeneza ground, kulipa watu ili wahudhurie mikutano zao, unaona hapa wananchi, hakuna mtu ambaye alilipwa. Wale wote ambao walikesha Amalemba Grounds na wote ambao wameamka asubuhi ya leo, hakuna mtu yote ambaye amelipwa kuhudhuria huu mkutano wa Edwin Sifuna. Ni Wakenya ambao wamejitolea kwa hiari yao. Siku ya leo ndio tutakuwa tunajua watazamaji wangu, kweli ODM iko upande gani. ODM imebebwa na Sifuna baada ya kuondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM, ama bado ODM imebaki na Oburu Odinga? Kwa sababu numbers don't lie. Ground ndio kusema, ground ndio chama, wananchi ndio chama. Chama bila wananchi hakiwezi kuwa chama. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata pale ground na vile hali ilivyo sasa hivi, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Maelfu ya Wakenya, maelfu ya vijana wa Gen Z tayari wameanza safari yao kuelekea kule Amalemba Grounds ambako mkutano mkubwa wa Linda Mwananchi utakuwa unafanyika siku ya leo ukiongozwa na kijana wao wa nyumbani, kijana wa Ingo, Edwin Sifuna. Na habari ambazo tunazipata kutoka kule Kisumu Airport ni kwamba nao vijana wa Gen Z wamekita kambi huko, wako tayari kumpokelea Edwin Sifuna. Lakini kuna habari za kutatanisha ambazo zinasema ya kwamba huenda kuna goons ambao wamepangwa ili kumvamia Edwin Sifuna pindi tu atakapofika pale Kisumu Airport. Wacha tusubiri watazamaji wangu kama ni kweli kuna goons ambao wamepangwa ama hali iko namna gani, kwa sababu hizi sio habari geni mtazamaji wangu kuambia kwamba kuna goons ambao wamekuwa wakiandaliwa kuanzia juzi jana. Kuna goons ambao wamekuwa wakipangwa ili wakalete fujo na kuwawekea vikwazo, kuwazuia hawa viongozi wasiweze kufika kule Kakamega. Acha tusubiri watazamaji wangu, kwa sababu yeye Edwin Sifuna alilala kule Kakamega kule manyumbani kwao, lakini Babu Owino ndio anatarajiwa kufika siku ya leo. Acha watazamaji wangu tujionee vile hali itakuwa, na kabla ziendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona tayari Wakenya wanazidi kujitokeza kwa hiari yao, wanazidi kujitokeza bila kulazimishwa, bila kulipwa ili kuhudhuria huu mkutano wa kisiasa kule Amalemba Grounds. Na nimekuwa nikikuuliza mtazamaji wangu, kama uko huko kwenye hayo maeneo sasa hivi hali iko namna gani? Wewe umejitokeza huko barabarani unaelekea Amalemba Grounds ama bado uko manyumbani unaendelea kujiandaa? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu. Na sasa kuna ujumbe mwingine ambao mtazamaji wangu ningependa kukufahamisha kutoka kule ndani ya chama cha ODM. Baada ya Edwin Sifuna kufurushwa, yule ambaye alichukua hii nafasi yake Catherine Omanyo, kweli anawezana na hilo jukumu la kuendesha ODM kama katibu mkuu wa chama? Hebu sikiza mtazamaji wangu ujumbe kutoka kwa Catherine Omanyo akiendelea kutetea nafasi yake na kusema ya kwamba yuko tayari kuipigania hiyo ni nafasi, liwalo na liwe, hawezi akabanduka hapo. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kwa hivyo I am now the acting secretary general of ODM. Wamegeuza na kusema Catherine ametumika kufight Sifuna. How? Watu waseme wasiseme, sibanduki. Waambie mimi nimekalia na nimeona kiti imenitosha. Na hiyo tarehe 27 March, hata mimi jina langu hapo, kwa sababu siwezi kukuwa naibu, kwani mimi ni bubu?
Naona kila kitu vile inatekelezwa, nimeshika mita na sita wa disappoint. Mimi pia hapo hapo nitakuwa Secretary General. Wangapi wananiunga hapa? Kwa hivyo kwa wale hawaelewi, wanapenda siasa inayopitwa tu, upepo inapita huko huko huku, upepo inapiga huko huko, umuulize wewe unaelewa vile kunaenda? Kama mkubwa hayuko, mdogo wake hushikilia. Na hakuna makosa Catherine amefanya. In fact, when I look at myself, I think I should be the Secretary General of ODM. Because it's not about how much you talk, how many degrees you hold, how fat you are, or how handsome or beautiful you are. But it is about loyalty, honesty, fidelity. Mtu yoyote ambaye sahi ana uhusiano na Gachagua, Gachagua alichukia baba na alisema kwa kinywa chake, akarudia na akasema, nyinyi watu wa Busia County, nyinyi sio shareholders. Kwa hivyo alileta ubaguzi kwa makabila Kenya, na akasema ameweka mitego huyu mtu mganga mchawi ambaye yeye alikuwa anatusi baba, ameweka mitego hata wae ingia State House. So wale ambao kwa darasa walikaa tu kupita, wamegeuza na kusema Catherine ametumika kufight Sifuna. How? Already nimwapatia, kama hukukuwa hata unashika mita, nimekuambia nimekuwa naibu. Hapa tumeona naibu wa principal wa hii shule.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Catherine Omanyo, Women Rep kutoka kule Busia County, ambaye ndio alichaguliwa na kuchukua nafasi ya Edwin Sifuna baada ya Sifuna kufurushwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Lakini huyu kiongozi anaongea na majigambo, anasema ya kwamba ataidefend hiyo nafasi yake. Kile ambacho anakisahau ni kwamba ni sawa utaidefend hiyo nafasi, but do you have the numbers? Can you afford the numbers zenye sasa hivi Edwin Sifuna ako nazo? Unaweza hata kuita mkutano ukahudhuriwa na watu 10 bila kuwa mobilize? Hilo ndio swali kubwa. Unajua ground ndio kusema hata ufanye nini, ODM is dead, ODM imekufa bila Edwin Sifuna. Edwin Sifuna is ODM and ODM is Edwin Sifuna. Ndio manake unaona sasa hivi yale mambo ambayo yameanza kuwakumba hawa viongozi wa ODM, msimamo wao wa kuendelea kutaka kusimama na William Samoei Ruto 2027 ndio umewaletea hawa haya masaibu yote, na wanajua kabisa ni hii broad based government ndio imeharibu chama cha ODM. Kama si ODM kuingia ndani ya broad based government, leo hii tungekuwa tunazungumza mambo tofauti. ODM haingekuwa imegawanyika kwa njia moja ama nyingine. ODM ingekuwa bado inaongozwa na Baba Raila Amolo Odinga, na kwa uwezekano mwingine pia huenda William Samoei Ruto angebanduliwa uongozini kwenye yale maandamano ya kupinga finance bill ya mwaka 2024 endapo Raila Amolo Odinga angeshirikiana na vijana wa Gen Z kupinga huo mswada wa fedha. So watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na niko na habari zaidi ambazo nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuwafahamisha. Nayo polisi iko na ujumbe gani? Kwa sababu siku ya leo tunatarajia polisi kuweka ulinzi kwenye upande wa kina Edwin Sifuna, kuwapatia ulinzi wa kutosha. Lakini je, wako tayari? Walipata ripoti ya kwamba kutakuwa na mkutano mkubwa pale Kakamega Town, Amalemba Grounds. Nakomea hapo watazamaji, lakini kabla sijatamatisha nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.